People say they are in the kingdom,
Watu wanasema wako ndani ya ufalme, lakini wengi hawajaingia ndani ya ufalme kusema kweli.
but many are not in the kingdom. The enemy of the kingdom, the enemy,
Adui wa ufalme, andika vitu vitatu adui ya ufalme.
there are three things. Number one is ignorance.
Wa kwanza, kutokuwa na ufahamu au kutokujua.
Is it in Hosea where God says, my people are destroyed because of lack of?
Andika. Biblia inasema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamiza kukosa maarifa.
God's kingdom comes with wisdom.
Lazima muombe Mungu akupe ufahamu mpendwa aliyokapa kwa ibada ya leo.
That's why God wants us to be connected to him.
Ndio Mungu anataka uungane na yeye akiwa na ufahamu wa hekima yake.
Jesus said, man shall not live by bread alone,
Biblia inasema kama mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa ajili ya neno la Mungu.
but by the word of God.
Wapendwa,
Jesus gave us a parable of a prodigal son.
alitupa mfano mwana mpotevu.
You have to be connected to God,
Lazima uwe na mahusiano na Mungu, wewe mpendwa aliyoko hapa.
to the source. How?
Wewe mchungaji, mtumishi, uconnect, uunganishwe na Mungu kwenye chanzo.
Through his word. Then he sustains everything with his word.
Vyote vitaishia, vitaanzia hapo ukiwa na umeungana yeye mwenyewe Mungu wako.
Then he's a provider.
Yeye ndiye anakutana na mahitaji yako.
God doesn't give you money.
Hakupi pesa, anakupa, piga makofi, anakupa ufahamu, unafanya, anakupa, unabuni vitu Mungu ndio vinaleta hela.
God gives you ideas. God gives you promises. You understand?
Unanielewa? Lakini ndio ahadi zake za kukupa vitu.
God gives you promises. You claim it.
Unamwambia Mungu vinatokea.
It comes to pass. He's the source.
Yeye ndio chanzo.
He's the sustainer.
Yeye ndiye anatuweza.
That's why we need to come every Sunday during the week.
Ndio maana uje kanisani jifunze maarifa, hata katikati ya wiki njoo jifunze maarifa.
That's why you have to be a disciple.
Uwe mwanafunzi anayejifunza.
Do you get what I'm saying?
Unapata ninachokuambia. Lakini wewe na mimi,
So, you and me, Jesus is waiting for us to preach the good news and to rule circumstances, and then
Yesu anatusubiri. Sisi tuhubiri neno, tutawala na kumiliki mazingira tunayokaa. Mwisho
it's as if he's ruling,
yeye anatumia sisi kama mawakala wake.
then the end will come.
Alafu mwisho utafika.
Now, when you go back to Isaiah chapter 9,
Utarudi pale kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9.
verse 6 to 9, his government
Anasema uongozi wake, utawala wake
brings righteousness
kuna utakatifu, kumbuka hapo, na haki.
and justice.
9:8, 9:6 Isaya.
Now, when those things are there,
Haya mambo mawili yakionekana katika maisha yako, kuna amani ama unasema shalom.
then there is peace. We call shalom. Can I explain before I finish?
Endelea, go, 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 go.
No, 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 no.
Okay. Anauza aendelee au asiendelee?
Righteousness
Utakatifu
means you are in right standing with God
ni maana yake uko na msimamo mzuri wewe na Mungu wako na binadamu mwenzako, jirani yako na Mungu, mwishi vizuri.
and your fellow man. Justice
Haki
means we are all equal.
maana yake wote tuko sawa.
Now, let me ask you, hapo Tanzania, are you all equal?
Nikuulize hapa kwako Tanzania, hapa Boko, je, tunalingana kweli hapa?
No, I'm asking you.
Nauliza swali, sema ni wote tunalingana, tuko sawa hapa? Hapana, no.
In America, it's the same.
Hata kule Marekani nakoishi nako ni hivyo tu.
We are not equal.
Hatulingani ndugu zangu, tusidanganyane.
Now, democracy
Lakini demokrasia
with capitalism
na hiyo mambo ya utawala
creates people who have
inaweka watu walio na vitu na wale ambao hawana vitu.
and those who don't have. It creates producers
Inaleta wanaozalisha vitu na wale ambao wanatumia vitu, si ndio hiyo?
and consumers. Senior, people are rich, the poor are poor.
Kuna wengine matajiri na maskini
You find slums, you come around.
wanafanya hivi, wanakaa kwenye vitongoji, alafu kichuka hapa kule kwa Uganda ni
In Uganda, it's worse now. You find big mansions, then slums. And
unakuta mtu amejenga bonge nyumba yake, alafu pale chini ni kuna chumba kiko hivi jirani, unashangaa huyu tajiri maskini.
people everywhere look for justice.
Kila mtu anatafuta haki duniani kote sasa hivi.
People are looking for opportunities.
Watu wanatafuta na fursa ziko wapi?
You understand?
Unanielewa ninapoongea?
When politicians get in power,
Wale viongozi wakiingia kwenye madaraka
they are looking also to be well.
wanataka mfuko ukae vizuri na wafurahie.
Some, when they get in power, they don't want to come out.
Wengine wakikaa tena hawataki kutoka na wanasahau wametoka.
Why? Because they...
Kwa sababu kuna furahisha.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokuambia eh?
And those who have not been in power, when you put them in power, they are also looking at,
Na wale ambao hawajafika ukiwaweka kule na wanafyonza.
people are looking for justice.
Kila mtu anatafuta wapi apate kile kitu.
That's why we elect people to go in office and then we remove them.
Ndio maana tunachagua watu tuweke katika wadhifa alafu tunatoa sisi wenyewe tena.
Now God says his kingdom only does that.
Lakini Mungu anasema sikiza mlokole, ufalme wake unafanya tofauti.
How?
Vipi?
It brings righteousness.
Inaita utakatifu.
Nyinyi bado sikia Wale wa jamaa, tuseme wa politicians, how do you call them in Swahili?
Utuonyesha wanasiasa.
Wanasema sasa nyinyi Balinda, kazi yenyu ya kufanya watu roho, what do you call it?
Mpe Bwana makofi. Anajitahidi kujifunza lakini vinampiga chenga.
They say your work, batugamba for mirimu yaffe gya kulyowa myoyo.
Hao wanasiasa wanasema hivi, wanatukania sisi walokole. Ni wachungaji, hubiri tu injili, msiingie kwenye siasa. Tusione huko, mbaki kwenye makanisa tu.
Kazi yenyu ya
Ni kusaidia watu kumjua Mungu na kwenda mbinguni.
watu, nyinyi basi sikia hii mambo.
Wanasema hivyo, si ndio wanasema hivyo kwamba sisi wachungaji tusiingie mambo ya siasa, tubaki na Biblia kuingiza watu mbinguni.
Sasa ile kitu ya siasa muachie sisi.
Basi hii ya kuchangamsha watu tuachie sisi, wale sio sisi.
Now, am I lying?
Sasa ni kweli au sio kweli?
You go to, in the government, they even have laws.
Nao wana sheria zao.
A separation of church and state.
Kwa hivyo wanatenganisha kanisa liwe tofauti na mambo mengine yawe tofauti.
So what they are trying to tell us, you bring righteousness.
Wanachofanya kule kwao, ninyi hubiri utakatifu.
You see all these people in the jails, wale wanaiba, wale, help them
Unaona kule majela kuna wezi, vibaka nini, mwende mkaambie wasifanye, mwambie waishi vizuri, wasi walevi, wezi,
to be right. Now leave justice to us. No, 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 no. These things go together.
hivi tuna pamoja.
You understand?
Unapata ujumbe lakini haujapata. No, no.
We bring right living.
Sasa sisi watu wa Mungu ndio tunaleta matumaini ya kweli ndani ya mioyo ya watu.
But then people, Jesus gives us two laws.
Bwana ametupa sheria mbili: mpende Mungu na moyo wako na jirani yako.
Love God with all your heart and with your fellow man. Now, as you want others
Sasa unapotaka wengine ni wakufanyie, na ufanye.
to do unto you, do unto them. Now, you want to be a millionaire.
Wewe unataka kuwa na hela, kwani hutaki na wewe awe na hela?
Why don't you want me to be a millionaire?
Kwani wewe tu?
You want to put up a good house.
Ukitaka nyumba nzuri na wewe na mwenzako mtakie wewe na nyumba nzuri.
Why don't you want me to put up a good house?
Kwani hutaki mwenzako yeye aende na gari?
You want your child to go. Do you understand?
Mnanielewa?
So our government
Sasa utawala wetu wa lokole wa kingdom inaleta utakatifu, kuishi vizuri kati yako wewe na ndugu yako, tunaleta upendo.
brings righteousness, right living between man and man. We bring love. Hallelujah.
Sema amina.
And then we are all equal.
Tunakuwa wote tuko sawa.
That's why we start charitable organizations.
Ndio maana tunaanza vikundi vya kusaidia watu maskini, kuanza mashule.
We help the poor. We start schools. Why?
Kwa nini?
Because we are bringing justice.
Tunataka tulete haki popote inakowezekana kwa watu.
Now, I'm tired. I'm not going to read the scripture.
Mimi sitasoma maandiko zaidi.
I think it seems you're tired. You need to leave and go and eat.
Tunatakiwa tutoke twende tukale, lakini kabla hatujatoka hapa kuna mambo.
But what Paul says,
Paulo alisema hivi,
that Jesus died, rose from the dead, shed his blood.
Yesu alikufa, akafufuka, akamwaga damu.
Now, what he has done is create a church to go and bring righteousness
Sasa alichofanya ni kuweka kanisa, kwenda kuleta, kutangaza utakatifu na hukumu pia, kama mfano.
and judgment as an example, so that everything comes under his feet.
Kila kitu kipite chini ya miguu yake.
Then he's going to come back.
Alafu Yesu atarudi sasa.
The devil is going to be bound.
Shetani atafungwa
Then reigning for 1 million, is it 1,000 years?
kwa miaka 1000 ya kutawala,
Everything will be put together.
kila kitu kitafungwa pamoja.
Then we'll call the Father and says, Father, come.
Alafu baba aite. Sasa baba njoo.
Now the Father transferred everything to Jesus,
Sasa baba amekabidhi kila kitu kwa mtoto, kwa Kristo ambao ni Adamu wa pili, analeta kila kitu chini ya miguu yake.
the second Adam. So he brings everything under. So what Jesus has done is to raise you and me as a church.
Yesu alichofanya kwa ajili yako na mimi ni wewe na mimi kusema kama kanisa, sisi kama wafalme wadogo ni kama mabwana, tunamwakilisha kama wakala wake.
We are small kings. We are lords. We represent him. What you do is
Unachofanya wewe mlokole, umevaa Kristo, yani vazi, umevaa Kristo, matendo yako pia,
your actions is your linen, your dress for the bride.
yani umevaa Kristo tayari, unasubiri ile siku ili upate thawabu yako.
And he's going to reward you. He wants to bring everything under his feet.
Anataka alete kila kitu chini ya miguu yake.
So if there are problems in Tanzania, God blames the church.
Kwa hivyo kama kuna matatizo Tanzania, Mungu anaangalia nyinyi watu wa Mungu mmefanyaje kama wewe ndio nuru ya ulimwengu.
We are the light of the world. We are the salt of the earth.
Sisi ndio chumvi ya dunia.
So I want to challenge you.
Nataka niwape changamoto wapendwa.
Don't just come here on Sunday.
Usije tu kanisani Jumapili tu kusema.
You are gifted.
Mungu amekupa karama.
God wants to use you to bring change here in Tanzania.
Mungu anataka kutumia katika nchi yako hii. Ulete badiliko katika nchi ya Tanzania.
You start as a follower.
Unaanza kama mfuasi tu au wamekufunza neno la Mungu la kutosha, unaanza kuwa kiongozi.
These people, they train you. You become a leader. Not just a leader, but an agent of change.
Sio kiongozi tu, lakini mtu ambaye anataka badiliko lionekane katika ulimwengu wa roho.
Jesus said, my leaders are called servant leaders.
Yesu alisema viongozi wangu wanaitwa watumishi, sio kama wale wengine mabosi
They are not like the others. The others, they boss. They put stuff over you.
wale wanakuwekea mizigo mizito, lakini wewe mfano mzuri na utumikie watu wengine.
But for you, you are an example, and you are supposed to serve. So, ladies and gentlemen, in this kingdom, be able to volunteer, find out who you are, get involved in the ministry.
Bina mabwana, piga makofi kama yapo. Ufalme huu ambao unatakiwa uingie, ujitambue ni nani, ukae katika utumishi.
This place should be even be filled.
Ile eneo lijae watu,
Yeah.
lijae watu.
I don't see why you don't have more chairs. This place should be packed.
Sijui kwa nini hiyo ni kiboko.
If I'm here and I come to help him, we'll pack it up.
Nikija kuwasaidia mtapajaza hapa hapo, piga makofi kwa naelewa. Kama muelewi basi.
Amen? You are important.
Nyinyi ni watu wa muhimu.
Without you, God cannot do anything.
Bila nyinyi hapa hakutafanyika kitu.
Unaweza sema, huwa nasema nini huyu? John chapter 15, verse 1 to 5. Jesus said, my daddy is the owner.
Yohana 15:1 anasema baba yangu ndiye anamiliki kila kitu.
I am like the vine.
Mimi ni zabibu tu.
Be in me.
Mimi nikiwa ndani yake na wewe ukiwa ndani yake,
Be in me. Yes. Ask.
omba, omba, omba unachotaka.
Ask. Speak. You must be productive.
Lazima tuwe tunazaa matunda, ndugu yangu.
We need to be productive here.
Lazima muzae matunda kwenye kanisa lenu hapa au popote mnapofanya.
There are a lot of opportunities in Tanzania.
Kuna sikiliza, kuna fursa nyingi hapa Tanzania.
There are a lot of opportunities here.
Kuna fursa nyingi hamjazijua na hata zipo.
Don't you believe it? I'm coming to join this man.
Amwamini hivyo?
I'll be coming here.
Anakupiga makofi kwa nini?
I want to do leadership. I'm going to do leadership training programs.
Atarudi. Anakuja hapa kufanya training ya kufundisha viongozi.
Amen.
Amina.
Africa, we have everything.
Waafrika tuna kila kitu.
Brother, huko mimi nimekuwa na kazi mbili, tatu.
He had 3 jobs.
Huko America huwezi lala.
America you can't sleep.
Tell them they think if things are easy there. No.
Hata huko Marekani nako kaa, nako watu wanahangaika, sio fikiri wamelala tu, hapana, wanafanya kazi ndio wanaishi vizuri.
Wamama, they do health jobs.
Wamama kule hawajakaa longolongo, wanafanya, wanajibika, sio kusogezewa kila siku, nisogezee, nisogee mama, mchangamke wa mama hapa na nyinyi.
They live. They appear only for 2 days.
Mama na nyumbani anakaa siku mbili tu, siku nne wanachakalika, ndio maana wanaishi maisha mazuri.
Then, they come on Sunday.
Wanakuja kwa Jumapili.
Uko mwanaume anaingia, mwanamke anafuruka.
Yaani baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, ndio maana waishi maisha mazuri. Lakini hapa tunategeshana kulemeana.
In Africa, we have everything.
Na tuna vitu vyote hapa Afrika vya kusema.
I want to pray for you.
Nataka niombe.
Hallelujah.
Nataka niombe.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mwaminifu.
God has given us land.
Ametupa neema.
Like these Chinese, when they come, they see opportunities.
Wachina wakija hapa wanaona fursa kibao wanachangamkia. Sisi tumekaa tu.
We also have a problem with the Nigerians. I don't know whether you have a lot of Nigerians.
Kule walikuwa na shida na wa Nigeria.
Nigerians are terrible.
Wa Nigeria ukiwapata mahali anza kulia.
They go to South Africa, they bring drugs.
Kila sehemu wanapokwenda wanafanya vitu, mnawafahamu, tusiwaseme tuishie hapo.
They are suicide. Hallelujah. Now, what about we who are here?
Wana wa Nigeria. Lakini sisi tufanye nini sisi tulio hapa?
We have everything.
Tuna kila kitu ndugu zangu.
We have the resources.
Tuna uwezo wa kufanya vitu.
We have the power of attorney.
Tuna mambo mengi sana, tuyatumie vizuri.
Hallelujah. God is going to use us.
Mungu anakututumia.
The good days ahead.
Mambo mazuri yajayo yanafurahisha.
Can you stand up?
Naomba tusimame, naomba tusimame.